Wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, mufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba.
Ni matumaini yangu msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako popote pale ulipo, hujambo na ni mzima wa afya njema kabisa. Kipindi hewani ni Pro Life. Kwa mara nyingine tena leo wadau wa Pro Life wamefika studio kwa ajili ya kuendelea na ile mada ya wanaendelea bado kupitia zile sababu ambazo zinadaiwa kuongeza umaskini katika taifa letu la Tanzania. Studioni yupo mwenyekiti ndugu Emily Hagem ambaye ni mkurugenzi wa Pro-Life Tanzania, lakini hali kadhalika yupo Grace Morrison Shayo ambaye ni katibu muhtasi wa shirika hilo la utetezi wa uhai na vile vile mtunza chochote wanasema mhasibu. Lakini pia tunaye mwalimu Agnes Mbumi na tunaye mwalimu Rosemary Msofe, wapo hapa wakiendelea pia na wao kuchangia mbalimbali kutokana na uzoefu wanaokutana nao huko shuleni, mambo ambayo watoto wetu ambao sisi wazazi tumekaa huku tunawapa dhamana wao kama walimu kuwa na watoto wetu, lakini mambo ambayo watoto wetu pia wanafundishwa huko mashuleni. Nikikualika kwa niaba yao wote, mimi ni Agnes Shayo Ihiza. Anza nasi na umalize nasi. Ukurasa wetu wa Facebook upo wazi, ukurasa wetu wa 15551 uko wazi kwa ajili ya kuchangia chochote kile. Usiondoke jirani na redio yako ili tuijenge Tanzania yetu ya leo, maana tunaambiwa tutajenga Tanzania yetu sisi wenyewe, hatuwezi kujengewa nchi hii na watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Studio namba 2.
Milele amina.
Karibuni sana. Tuanze na kale ka utaratibu ketu ka salamu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante sana. Basi Grace, tuongoze sala ili Mungu aweze kuibariki kipindi hiki.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya uhai. Tunakushukuru kwa ajili ya Radio Maria. Tunakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji wetu duniani kote. Tunakuomba Mungu katika Roho yako Mtakatifu akatuongoze tuweze kupeleka ujumbe kadiri ya mapenzi yako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Na Mwana Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana kwa sala hiyo, na basi tuko tena hapa mitamboni kwa ajili ya kushirikishana mada hii ya idadi ya watu na maendeleo, tukitafakari kwa nini Waafrika tunaendelea kusuasua katika kujiletea maendeleo. Basi tumekuwa na sababu mbalimbali, na leo tunaendelea na sababu ya sita katika mfululizo wa sababu ambazo tumekuwa tukiendelea kuwaleteeni. Basi leo tunaangalia ubinafsi, uroho na uchu wa mali. Lakini pia baada ya kumaliza sababu hizo, tutaangalia idadi ya watu kweli ni tatizo kwa maendeleo au ni nguzo kwa maendeleo ya taifa. Ndio mada ambayo itafuata baada ya hiyo. Basi tuanze kushirikishana mada hiyo kwamba Waafrika wanaendelea kuwa maskini licha ya utajiri mkubwa uliomo katika bara lao, yakiwemo madini, mazao ya majini, ardhi nzuri ya kilimo, mbuga za wanyama, hali nzuri ya hewa, rasilimali watu, vijana, kwa sababu viongozi wengi wamekumbwa na ubinafsi, uroho na uchu wa mali. Kwa hiyo tunasema licha ya utajiri mkubwa, sababu kubwa, sababu nyingine ni kwamba viongozi wengi wamekumbwa na ubinafsi, uroho na uchu wa mali. Tunasikia hata kwenye vyombo vya habari mabilioni ya fedha yanawekwa katika nchi za nje. Kuna viongozi wa Afrika walipinduliwa na raia wao kwa sababu walikuwa wamejilimbikizia mali nyingi sana katika mamlaka zao. Viongozi wachache wanagawana sehemu kubwa ya mali ipatikanayo katika nchi kiasi kwamba serikali wanazoziongoza zinakosa fedha za kuwahudumia watu, hata kulipa mishahara. Unashangaa kwamba unafika mwisho wa mwezi watumishi wa serikali hawajapata mishahara, wengine mpaka katikati ya mwezi, wengine mpaka mwezi unakwisha, unakuwa na malimbikizo. Ndio maana katika nchi tumesikia kina Mwalimu Rose hawa wanalalamika kila mwaka, walimu madai, madai, walimu madai, walimu malimbikizo ya walimu. Unashangaa kwa nini, kuna shida gani? Kwani fedha hazipo? Lakini tunadhani basi moja ya sababu ambazo zinafanya walimu hawa na wengine wasilipwe mapema ni kwa sababu viongozi wachache wamechukua utajiri mkubwa wa mali wakajiwekea mikononi mwao kiasi kwamba kuiacha serikali ikiwa tupu. Na Serikali zinakosa fedha. Sio tu nimesema sekta ya elimu, kuna sekta pia ya afya, vituo duni vya afya, huduma duni za tiba, mitaala mibovu ya elimu, tumesikia watu pia wanapiga kelele, matayarisho duni ya walimu na vitendea kazi, basi kufeli kila mwaka, miundombinu mibovu ya barabara, kukosekana na kwa uhakika wa nishati kwa mfano za umeme, na kudorora kwa ufanisi katika utendaji kazi kunakosababishwa na kukatishwa tamaa. Ukigusa nyoyo za Watanzania utagundua kwamba kila moyo umekata tamaa, na hivi wengine hata wanatafsiri vibaya chama chetu kinachotawala, Chama cha Mapinduzi, wanakibadiza jina baya, wanakiita eti chukua chako mapema. Ni maneno mabaya kusema ukweli, lakini yanatokana na watu kukata tamaa. Watu wamekata tamaa. Na sitaki kusema uduni wa mishahara. Hii imekuwa ni kilio cha muda mrefu cha uduni wa mishahara. Kiasi kikubwa cha fedha zinazopatikana katika nchi kupitia vyombo mbalimbali zinatafunwa na wachache wenye dhamana ya utawala. Kinachofuatia ni kuwahatarisha uhai wa wananchi ambao wanakosa tiba na mahitaji mengine ya kijamii. Kwa miaka ya nyuma, watu waliokuwa wanatumia kwa njia za ubinafsi mali za taifa waliitwa wahujumu uchumi. Siku hizi neno linalojulikana zaidi kwa watu hao ni mafisadi. Mafisadi wanapora sehemu kubwa ya pato la taifa na kuacha wananchi wakiteseka kimaisha na hata wengine kupoteza maisha. Viongozi wengi wa Kiafrika ni wasaliti wa wananchi wao. Wanaingia katika madaraka ya kisiasa au kiserikali au hata katika mashirika makampuni ya umma kwa lengo la kujinufaisha na sio kuwatumikia wananchi. Juzi juzi hapa rais wetu Mheshimiwa Kikwete amekemea tabia za viongozi kukaa kwenye vikao na wanajilimbikizia, unaita nini ile posho. Amekemea juzi juzi hapa Mheshimiwa Kikwete, nimemshukuru sana kwamba hilo ameliona kwamba sio jema sana. Wengine wanakaa kwenye vikao, kikao cha nusu saa wakajilipa 200,000. Viongozi wengi wa Kiafrika ni wasaliti wananchi wao, na fedha za maendeleo katika ngazi za kitaifa na hata manispaa zinaliwa na wale wanaosimamia maendeleo hayo. Tabia ya viongozi wengi wa Kiafrika zinachangia kuendeleza umaskini na vifo vya watu maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo tunapojadili sababu hizi za Waafrika kuendelea kuwa duni kiuchumi na kimaisha, ni kwa sababu ya uroho na uchu na ubinafsi wa watu wachache, na hasa wale waliopata dhamana ya kuongoza nchi zetu. Tuangalie basi kama je, idadi ya watu katika nchi, ongezeko la idadi ya watu katika nchi ni laana, ni matatizo kwa maendeleo au ni faida kwa maendeleo? Ndio swala ambalo nataka tujadili sehemu ya pili, na ninapenda nimkaribishe Grace aweze kutushirikisha sehemu moja na Rose ataendeleza sehemu nyingine. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Idadi ya watu nguzo ya maendeleo ya taifa. Katika miaka ya hivi karibuni, serikali za nchi za magharibi zimeweka kipaumbele katika suala la kudhibiti idadi ya watu katika nchi zinazoendelea. Tunaona mikutano ikiitishwa kwa ajili ya kujadili jinsi ya kupunguza idadi ya watu kwa kutumia vidhibiti mimba. Katika mkutano uliomalizika hivi karibuni hapa kwetu Tanzania na kuhudhuriwa na watu na wadau zaidi ya 450 kutoka nchi na sekta mbalimbali duniani, ulipitisha maazimio ya kuongeza kasi ya matumizi ya vidhibiti mimba kufikia 60% ifikapo miaka ya 2020. Mkutano huu ni ufuatiliaji na utekelezaji wa mikutano ulifanyika London Juni 2012 ambao ulidhaminiwa na Melinda Gates na serikali ya Uingereza, ambapo ajenda kuu ilikuwa jinsi ya kuongeza matumizi ya vidhibiti mimba kwa watu wa nchi zinazoendelea kwa lengo la kile kilichosemwa eti kupunguza vifo vya akina mama na watoto. Ulidhamiria kuongeza idadi ya watumiaji wa vidhibiti mimba. Kwa bahati mbaya, wasemaji wakuu katika mikutano hiyo hawasemi yote kuhusu utendaji wa vidhibiti mimba katika miili na akili za wale wanaotumia. Ni kama vile Wanakula njama za kutosema madhara yake ili wafanikishe malengo yao. Kwa nini suala la idadi ya watu ni muhimu kwa serikali za nchi za Magharibi? Kwa nini limewekwa kama jambo la kwanza kwao na pengine ndilo jambo pekee wanaloliona kuwa muhimu? Yawezekana yakawepo majibu mengi. Makala kutoka mtandao wa www.african2000.com unaeleza baadhi ya sababu.
Asante sana. Na hii ndio nadhani kiini cha mjadala wetu. Kwa nini suala la idadi ya watu ni muhimu kwa serikali za nchi za Magharibi? Kwa nini wanagusia hiyo? Kwa nini limewekwa kama jambo la kwanza kwao na pengine ndilo jambo pekee wanaloliona kuwa muhimu? Tumesema hapa inawezekana yako majibu mengi sana, lakini sehemu inayofuata tumechukua kutoka mtandao huu wa internet wa www.africa2000.com ambao unaeleza baadhi ya sababu. Na kwa sababu ni kitu cha kihistoria, nataka nikiweke wazi kama ifuatavyo. Mnamo mwaka 1954 kijitabu kilichoitwa The Population Bomb kilisambazwa miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa huko Marekani. Kilisema kuwa ilikuwa jambo la lazima kwa Marekani na mataifa mengine huru duniani kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu. Kijarida hicho kiliendelea kusomeka kuwa rasilimali nyingi zinazohitajika katika kukuza uchumi wao zinapatikana katika nchi zinazoendelea. Ninarudia, kijarida kile kiliendelea kusomeka kuwa rasilimali nyingi zinazohitajika katika kukuza uchumi wao zinapatikana katika nchi zinazoendelea ambako idadi ya watu inayoongezeka kwa kasi sana duniani ambao wanaweza kufanya mapinduzi dhidi ya nchi zilizoendelea. Naomba hii uipate kama ilivyo. Hofu ni hii kwamba ongezeko kwamba rasilimali nyingi ambazo wa nchi tajiri duniani wanazihitaji zinatoka katika nchi maskini ikiwemo Tanzania, na kwamba ukiacha ukuaji wa idadi ya watu katika nchi hizi maskini uendelee, itafika siku vijana hao wanaongezeka watafanya mapinduzi dhidi ya nchi hizo ambazo zimeendelea. Hilo lazima tuwekane wazi. Jambo linaloelezwa hapa ni kuwa kwa kadiri idadi ya watu inavyoongezeka katika nchi zenye rasilimali nyingi, ndivyo hivyo inapoteza hitaji la watu hao kutumia ndivyo hivyo inapotokeza hitaji la watu hao kutumia rasilimali hiyo kwa faida yao. Ninarudia sehemu hii ni muhimu kweli kweli. Jambo linaloelezwa hapa ni kuwa kwa kadiri idadi ya watu inavyoongezeka katika nchi zenye rasilimali nyingi, ndivyo hivyo inapotokeza hitaji la watu hao kutumia rasilimali hiyo kwa faida yao. Unaelewa nadhani Grace hapo eh? Yani kadiri watu wanavyoongezeka, yani panakuwa na haja na umuhimu wa watu hawa watumie rasilimali, sababu kadiri watu wanavyoongezeka inabidi watumie kile chochote kilichopo. Ukuaji wa idadi ya watu humaanisha upatikanaji mkubwa wa wafanyakazi, na hivyo ukuaji wa idadi ya watu huharakisha ukuaji wa viwanda, na ukuaji huo utamaanisha kwamba nchi hizo zenye rasilimali nyingi zitanufaika kutokana na ukuaji wa uchumi wao, badala ya nchi nyonyaji kufaidika na rasilimali zinazopatikana katika nchi zinazoendelea. Nadhani tunafuatana kwamba watu ni mtaji. Kwa kadiri wanavyokuwa wengi ndivyo wanavyoweza kugundua rasilimali nyingi na nyingine zaidi, na ndivyo hizo rasilimali zinavyowawezesha hao kujenga viwanda kwa ajili ya kukuza uchumi wao. Na kwa sababu wao wanakuwa na nguvu za kiidadi, wanaweza kuzitumia wao wenyewe kwa ajili ya mahitaji yao badala ya rasilimali hizo kwenda kumtajirisha yule mnyonyaji ambaye tumezoea kufahamu. Kwa kadiri ya utafiti uliofanyika kwa kama miaka 50 iliyopita Na kuchapishwa kama kitabu mwaka 1961 kilichojulikana kama Population and World Power, kilichoandikwa na Catherine Organski na AFK Organski, hawa ni mtu na mume wake, kinasema kuwa lengo la jitihada za kudhibiti idadi ya watu limo katika uroho wa kushika utawala wa dunia. Upo uhusiano kati ya idadi ya watu na nguvu za kitaifa. Watu waandishi wa kitabu hiki wanasema ni rasilimali muhimu kwa taifa lolote lile. Uhusiano kati ya idadi kubwa ya watu na nguvu ya taifa unaonekana bayana. Idadi ya watu ndiyo kigezo kikubwa katika kupima uwezo wa taifa kushawishi, kutoa zawadi, kuadhibu na kutumia nguvu. Taifa lenye askari wengi linakuwa na uwezo wa kushambulia na kujilinda, kutishia na kuzima vitisho vya majeshi mengine, na pia kuweza kutoa msaada kwa ulinzi kwa wengine, kama ambavyo Tanzania tunafanya. Tumepeleka majeshi huko Darfur, tumepeleka majeshi tena wapi? Kongo nadhani, Kongo na kwingineko. Katika enzi za kupigania uhuru, hayati Mwalimu Nyerere alipeleka majeshi sehemu mbalimbali, licha ya kualika watu wao kuja kujifunza hapa kwetu. Kwa hiyo wapendwa, nataka muone hii hoja kwamba watu ni rasilimali kubwa kwa taifa lolote lile, na kwamba taifa lolote lile haliwezi kuendelea pasipokuwa na idadi ya kutosha ya watu. Kwa kadiri watu wanavyokuwa wachache, ndivyo hivyo taifa linavyokosa uwezo na ujasiri wa kuendelea. Sasa nimkaribishe Rose aweze kutushirikisha sehemu inayofuata. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti. Ndivyo hivyo idadi ya watu inavyotumika kama kigezo muhimu wakati wa ukoloni. Waandishi wa kitabu wanasema kuwa mapinduzi ya biashara, kilimo na viwanda yaliwapa wazungu nguvu ya kutwaa na kutawala dunia. Bila kuwa na idadi ya watu inaongezeka kwa kasi iliyoambatana na ukuaji wa kiuchumi, wasingeweza kuchukua makoloni mengi au kusambaza utamaduni wao duniani.
Ngoja kwanza, nilipokuwa Msumbiji juzi juzi hapa, kulikaa kwenye meza moja na mwanzo tukaongea hivi, Ureno mbona kanchi kadogo sana, kadogo sana, lakini kanawezaje kametawala Sao Tome, Angola, Msumbiji, Principe na wapi huko sijui, ila kwa kuwaje? Ni kwa sababu walifanya vile wakati ule wa watu wao walipokuwa wengi, na ule wingi wa watu ulizaa akili ambazo ziliweza kutengeneza mameli na kuzunguka huko na huko.
Idadi kubwa ya watu iliyowezesha ukuaji mkubwa wa uchumi kutokana na kuwekeza rasilimali watu katika viwanda na upanuzi wa miji, kuwa na walowezi katika makoloni yaliyotawala na kuwa na ushindi wa kijeshi na kibiashara. Wakati huo huo, Afrika ilikuwa katika hali mbaya wakati wa ukoloni kwa sababu watu walikuwa wachache sana na waliishi mbalimbali sana na walikuwa wamepoteza rasilimali kubwa ya watu kutokana na biashara ya watumwa. Kwa hiyo Waafrika wengi wakaondolewa kutoka Afrika na kusafirishwa kwenda nchi za Ulaya na Marekani. Ndiyo maana iko hofu sasa kuwa ukuaji wa idadi ya watu barani Afrika unaweza kuwa kiashirio cha kupoteza nguvu kwa mataifa ya Magharibi. Wakati mataifa ya Ulaya yakishuhudia kuporomoka kwa idadi ya watu wao, nchi ya China na India tayari zina idadi kubwa ya watu kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Na bara la Afrika litakuwa na nguvu kubwa kiuchumi na kisiasa kadri ya idadi ya watu wake inavyoongezeka.
Asante sana. Afrika Bara la Afrika litakuwa na nguvu kubwa kiuchumi na kisiasa kadiri idadi ya watu wake inavyoongezeka. Kwa bahati mbaya sana, leo hivi zimejitokeza jitihada za makusudi za kuzuia kuongezeka watu barani Afrika. Kwa bahati mbaya sana, ndio maana pale mwanzoni tulianza kutoa mfano kuhusu mkutano uliofanyika uliomalizika hivi karibuni hapa kwetu Tanzania, kwamba kuna watu nakaa huko wanafikiri kwamba basi unajua tena nisiongee mengi, nataka kusema tu kwamba kinachofanyika sasa ni contradiction, yani ni ukinzano wa hali halisi. Hali halisi nasema kwamba watu ni rasilimali ya taifa, kwa sababu kutokana na watu ndipo unapata akili, ndipo unapata uvumbuzi, ndipo mnajenga viwanda na usafirishaji na kila kitu ili muweze kwenda mbele. Lakini kadri mnavyokuwa wachache ndivyo hivyo mnavyokuwa pia duni. Ajabu sasa, wakati tunapoendelea, yani ongezeko la watu linapokuwa hapa Tanzania, watu wanasema hilo ni laana kweli kweli, msiongezeke, hebu tumieni vidhibiti mimba. Basi vinatengenezwa na mashirika yanafika hapa nchini hapa yanafanya kazi, waambie wanawake wasizani hawa, na sijui na ninadhani kuna kasoro kubwa sana. Kwa sababu hiyo watunzi wa kitabu kile wanasema wazungu sasa wanaishi katika kilele cha nguvu zao, yani wamefikia, kwa Kiingereza wanasema peak, wameshafikia peak, na kinachoonekana sasa ni kwamba wanaporomoka. Ule utawala waliokuwa nao zamani wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kinini unaporomoka. Ndio maana Rose amesema hapa India, China na India inakwenda kasi. Uniambie, mimi nimesafiri nchi nyingi duniani, sijafika nchi hata moja sijaona kitu kimeandikwa made in China, sijapata kuona. Marekani made vitu kutoka China vimejaa kibao, mpaka makampuni ya magari, kampuni ya Ujerumani yale ya Mercedes Benz yameuzwa, wameuza nini ile nini umiliki wao wamewauzia wa China. Kwa hiyo magari yanatengenezwa China, chukua kalamu tengenezwa China. Nini kingine? Mwisho hata gauni unaivaa imetoka China pia, unajua. Simu usiseme, simu wanajua Tanzania ni maskini sana, wametengeneza simu hata za shilingi 2000. Kwa hiyo kila mtu anaweza kujinunulia simu tu, au unasema Agnes? Kwa hiyo wewe unaonja hiyo jinsi mataifa yale ambayo yameongezeka kidadi na watu wengi kidadi yanavyotawala dunia sasa. Sijui Mchina sasa hivi ni wakati nilipo Msumbiji, askofu mkuu alikuwa anasema wa pale Maputo hapo, Askofu Chimonio, nani samahani, jina lake gumu kidogo kulitamka, lakini anasema jamani, Mchina kila mahali, Mchina, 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 Mchina. Nakumbuka Mheshimiwa Mkapa, sio samahani, sio Mkapa, Mheshimiwa Rais wetu wa sasa naye Kikwete amekwenda Marekani juzi, walimuuliza hivi uhusiano wenu na China na biashara yetu itakuwaje? Ikabidi wahakikishie wale Marekani kwamba kwa kweli Mchina ana rank namba 10 katika midani ya kibiashara na Tanzania, sio kubwa sana. Kwa hiyo kwa wawekezaji wa Marekani msiogope kwamba tuna Wachina wengi Tanzania, na kule wako wengi mahali kama kule Namibia kuna vijiji wanasema Chinatown, yani ukienda kule Rose, yani ni kwa bila siku moja tutakwenda kule, utakuta ni kila kitu ni Mchina tu, maduka yote ya Mchina, kila bidhaa za Mchina, ila wahudumu wa kubeba vile vitu kama unafahamu sisi wenyewe ndio unajua. Kwa hiyo wakati watu wa Ulaya wamefikia sasa karibu ukomo wa upeo maendeleo yao, na Wamarekani nao vile vile, wale nchi ambazo zina idadi kubwa ya watu duniani ndio sasa zinainukia kiuchumi, kisiasa na zinaanza kusambaza sio tu sera, lakini hata watu wahamiaji. Uende wapi usimkute Mchina mnyambi, uende wapi? Uende pale, ukifika pale Roma pale Vatican mjini pale Vatican pale, mtu na Mchina yuko pale. Nenda Washington Mchina yuko pale. Nenda Houston Mchina yuko pale. Tanzania je?
Wapo Wachina wengi.
Wapo Wachina wengi. Ndio maana sasa wanakimbilia kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu katika nchi zinazoendelea, wakijua kwamba wenyewe sasa wamefikia mahali pa ukomo. Ukomo ukomo, sio kwamba hawezi kuendelea, lakini hawana watu, na walio wengi ni vizee. Yani watu wenye umri wa miaka 65 kwenda juu ni zaidi ya kama theluthi moja ya watu wote. Kwa hiyo watu waongezeki tena. Walidhani kwamba hiyo kuzaa watu wawili mmoja ndio fashion, sasa imewatafuna. Wakati mwingine wakitumia mbinu chafu na danganyifu na hata pengine kutumia mabavu. Inaonekana kama ni hitaji la lazima linalopaswa kutekelezwa. Hayo yanatokana na ukweli kuwa watetezi wa programu za udhibiti wa ongezeko la watu wanafahamu fika kuwa kama idadi ya watu katika nchi hizo, yani Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Zimbabwe zinazoendelea itaachwa ikue kwa kasi, basi itafika wakati nchi hizo zitatoa upinzani mkubwa katika medani za kisiasa, za kiuchumi, kibiashara na hata kiustaarabu. Unajua ustaarabu leo tuna watu wengi mnaigaiga hata kuvaa nguo, suruali hizi, sio watoto wa mvulana wanavaa mlegi, sio wanatoa wapi? Kunyoa nywele kama kunguru, kama jugo. Tunaigaiga tu ustaarabu wa nani? Ustaarabu wa wale walioendelea. Sasa sisi tukapoendelea na sisi tutaanza kupeleka utamaduni wetu kule kwao. Sio ajabu utasikia sindima inachezwa mjini Washington, usishangae.
Amen.
Wachaga bado na ngoma sasa ni kwa shida. Na hoja wanazozitoa kuhalalisha udhibiti wa idadi ya watu ni kuwa ukuaji wa idadi ya watu unazuia kukua uchumi katika nchi hizo. Lakini hoja kama hii inatumika kwa hila kwa sababu watu wa magharibi wanafahamu uhusiano uliopo kati ya ukuaji wa idadi ya watu na kukua kwa maendeleo, kwani watu ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi na maendeleo katika nchi yoyote ile.
Na mimi nakumbuka zamani tulikuwa tunafundishwa shuleni kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo manne. Jambo la kwanza lilikuwa inasisitizwa ni watu, ardhi safi, uongozi bora na siasa.
Safi.
Sasa imekuwaje tena leo watu wawe ni kipingamizi?
Sijui na Agnes, nataka kumalizia kidogo. Hebu sema naye basi.
Asante. Lakini pia jambo la kukumbuka ni kuwa ukuaji wa idadi ya watu umekuwa ni jambo la kihistoria.
Ndio.
Limejidhihirisha katika mataifa mbalimbali na kwa nyakati tofauti. Kitabu kinasema kuwa ukuaji kasi wa idadi ya watu sio jambo geni. Nchi za Ulaya ya Magharibi zilipitia vipindi vya ukuaji kasi wa idadi ya watu kwa kadiri nchi hizo zilivyoshuhudia ukuaji wa viwanda vyake na hali ya maisha kuboreshwa.
Naam, sio jambo geni kwamba katika nchi idadi ya watu inaongezeka, sio jambo geni, ni jambo la kihistoria. Sasa wenzetu wakati idadi yao inakuwa, sisi tulikuwa bado duni. Leo tunaanza kuchangamka, wanasema mnaongezeka mno, hebu punguzeni. Mambo haya ni magumu sana. Basi wapendwa, tulikuwa tunamalizia leo sababu za Watanzania na nchi zinazoendelea kwa ujumla kuendelea, hasa Afrika kuendelea kusuasua katika kujipatia maendeleo. Mmetusikia? Lakini hoja yangu ya pili ambayo tumeileta leo hapa ni kwamba watu ndiyo mtaji kwa taifa lolote lile. Sio laana kuongezeka kwa idadi ya watu, hata kama unaongezeka maradufu kwa mwaka pote mbali, lakini watu hao ni hazina kwa taifa. Ni watu pekee ndio wenye uwezo wa kuleta maendeleo. Mungu hakukosea wapendwa, alipotuambia katika sura ile, katika Biblia kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya 28, kusema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitawala na kuitiisha. Hakufanya makosa, alimaanisha alichosema, na kutoka pale hajaongea vinginevyo. Alisema sasa mezana sana. Watu, Mungu alipenda watu waendelee kuongezeka na kuitiisha nchi. Ndio jukumu ambalo tunalo. Usiwaue watu eti sababu nyani na tumbili nani wengine na ngedere wakae kwa usalama. Sio sahihi, sio sahihi. Mungu anasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha.
Kuifanya nchi iwe katika mamlaka yenu. Na kuitisha nchi ni pamoja na ametupa pia na akili ya kuvumbua mambo mbalimbali tuweze kujiletea maendeleo. Na kwa kadiri tunavyoongezeka ndivyo pia tunavyozaa watoto au kizazi cha watu wenye akili wakavumbua kile na kile, na tukapata maendeleo katika nchi yetu. Ninasikitika sana kusema kwamba programu za sasa katika nchi nyingi zinazoendelea za kudhibiti ukuaji wa ongezeko la watu ni programu, niseme wazi, za kishetani, kwa sababu zinasimama katika ukinzani wa moja kwa moja na agizo la Mungu la kuzaana na kuongezeka. Na kumbukeni wapendwa, kwamba kwa kadiri tunavyoasi maagizo ya Mungu ndivyo hivyo tunakabiliwa na kifo na laana katika nchi zetu. Ngoja leo tumalizie sisi hapa, tutoe muda wa kutosha kwa ajili ya mazungumzo kutoka kwa wasikilizaji. Najua leo tumeibua hisia nyingi na bila shaka wengi mtakuwa na dukuduku nyingi za kuchangia. Karibuni sana. Lakini hoja yetu ya msingi inabaki pale pale kwamba watu ni nguvu kubwa, ni rasilimali, ni mtaji kwa taifa, kwa kukuza uchumi na maendeleo ya taifa, sio kinyume chake. Hatutaendelea kwa sababu tunazaa watoto wawili. Hapana, nataka niseme kweli, hatuwezi kuendelea kwa sababu mimi nimezaa watoto wawili tunaendelea. Hapana, tunaendelea kwa sababu tunao watu ambao wana nguvu na wanatumia nguvu zile za kimwili na kiakili katika uzalishaji. Sisi hapa katika studio tuishie hapa, tuwakaribishe nyinyi ambao mlikuwa mnatusikiliza na nanyi muweze kutoa mchango wenu. Lakini mkumbuke hoja yetu ya kwanza ilikuwa nini ile? Uroho wa nini? Ilikuwa uroho, uchu na tamaa ya mali ambao viongozi wengi wa nchi zinazoendelea wamekumbatia, ni sababu tosha ya kufanya wengine tuishi katika maskini. Karibuni sana.
Ni Don Bosco Kwaya na wimbo wao wa Kilio cha Mimba, wimbo ambao ni utunzi wake Father Msigwa, katika albamu ya Pepo Wanakimbia Kahaba Wanaokoka. Msikilizaji, kipindi hewani ni ProLife, utetezi wa uhai. Mengi studio namba 2 wameongea, wametoa nafasi kwako na wewe. Mwenyekiti amesema mjadala uko wazi, 0222 77 1734 0784 313587. Tupigie simu na uweke maoni yako huko. Katika laini ya kwanza kuna msikilizaji. Halo,
Halo.
habari?
Salama kabisa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Punguza kidogo sauti ya redio yako ili tukusikilize vizuri.
Sawa, nimezima kabisa.
Karibu.
Asante. Mimi nataka kusema kwamba wao wanao serikali inavyodai kwamba wingi wa watu unaweza kurudisha maendeleo nyuma, sio kweli. Hata hizo nchi ambazo zimeendelea kwa sababu ya wingi wao wa watu. Kwa hiyo lengo la kutetea uzazi wa mpango, si majira, si vitanzi, sababu kubwa ili sisi zidi kupungua, ili siku moja wao waje tena watawale huku kwetu Afrika.
Mhm.
Na kwa na vile vile na kuhusu nchi kutoendelea, ni wao wenyewe wakubwa kujilimbikizia mali, kama mzee alivyokuwa anasema kwamba mtu afikia sehemu mtu anajilimbikizia pesa ambazo hata kama akiishi miaka 500 duniani hatazimaliza.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Alafu na serikali kutokuwa na msemaji, kwa kila mtu ana uwezo wa kuzungumza tu, cha msingi amezungumza na hakuna mtu wa kumkemea.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo miaka ya nyuma ni kwamba alikuwepo msemaji wa mwisho, kwamba akizungumza yeye kwamba basi hapo ndipo mwisho wa mjadala.
Mm.
Lakini leo nchi yetu hii kila mtu anaweza kuzungumza na hakuna mtu wa kumzuia kuzungumza kwake, kwamba yani kila mtu ana kiburi tu, afahamiki mkubwa, afahamiki mdogo, na akizungumza tu anaweza akaamua tu akalala na mke wake nyumbani kwake, akaamka asubuhi akapanda akazungumza kama vile alizungumzia serikali, kumbe ni habari zake mwenyewe binafsi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kesho kutwa mnasikia hizi habari tena hazina ukweli ndani yake, au zimeahirishwa au zimefanyaje. Alafu yule mtu aendelea kuishi tu, akamati kwa sababu ni kiongozi, anaachiliwa tu.
Mm. Mhm.
Kwa ili Mungu, ili sisi tupate maendeleo ya kweli, ni lazima tukubali kusali, tumrudie Mungu.
Ndio. Mm.
Na dada zetu hao wanaopenda kutumia majira mavidonge watakuwa wagumba siku moja, nchi kweli itaishiwa watu.
Mm. Mm. Mm.
Asilimia kubwa sasa hivi kila mmoja utawaingia kwenye siku zao, kidada zetu wengine matumbo yamekuwa utafikiri vitambi, watu utafikiri wanaume, basi sababu tu masumu ambao wanayatumia.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Kinachopenda kuwasihi kwamba lazima wakubali kuachana na masuala hayo, kwa sababu mzungu hawezi kukuletea kitu kwa ajili ya kunufaisha hata siku moja.
Mm.
Yeye siku zote analeta vitu Afrika kwa ajili ya kuumiza.
Mm.
Yuko tayari aumize 20 asaidie mmoja, hapo anapanda jukwani anasema nimesaidia.
Mm.
Umeona? Kumbe kaisha huo 20, yeye kasaidia huyu mmoja.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya sio kama Watanzania tuendelee kumuomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia, na wale viongozi ambao wanasababisha umaskini wetu basi tusiombee dua waendelee kuwepo basi, kwa sababu serikali imeshindwa kuwakamata.
Ndio. Ndio.
Basi kama kuna uwezekano Mwenyezi Mungu awapumzishe sehemu ya haki na wenyewe waende wakaone hizo pesa wanaweza kuwa wanazitumia kama ni halali, ili wengine wajifunze, kwa sababu tukisema sasa hivi serikali imeshawashindwa.
Mm. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunataka tufanye kazi moja ya kumwomba Mwenyezi Mungu, angalau basi ni dhambi kumwombea mwenzako apumzike afe, lakini tuombee hata wafe, kwa sababu kizazi sasa kinakosa, shule zinakosa maabara, hospitali zinakosa dawa kwa ajili ya mtu mmoja alijimbikizia mali. Umeona?
Mm. Mm.
Kwa ili hao wote wapone, basi tushirikiane, tuombee hata dua tu, Mungu atusaidie wafe mapema, labda zile pesa, ule wizi wao, ile pesa inge baada ya kuiba basi ingeenda kwenye hospitali, kwenye mabarabara, kila sehemu.
Mm. Ndio.
Unaona mama? Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya sisi kama Watanzania tuombeane, kwa sababu tukisema tuiachie serikali imeshindwa, ndio sababu ya yote ya kutokea.
Ndio.
Serikali haina msemaji.
Ni nani?
Unaona? Wakikaa wawili watatu wakubaliana, wanazungumza, kila mtu anazungumza anavyojua. Unashangaa serikali moja, kila mtu anaamka na mada yake tofauti. Umeona?
Mm. Mm.
Huyu anazungumza hivi, anazungumza, wakati ni jambo ambalo takiwa wakae pamoja, washirikiane.
Ndio.
Baadaye mtu akitoka mmoja kuzungumza, azungumze swala moja ambalo liungwe mkono na wengine wale wote. Lakini sasa hivi huyu atazungumza, huyu atazungumza hichi, huyu atazungumza hichi, kila mtu anazungumza anayotaka yeye mwenyewe tu. Kwa kumbe hawana hata ule muda wa kukaa pamoja na kujadiliana mambo ambayo yanazungumza.
Nakushukuru sana msikilizaji wangu. Ni nani na uko wapi?
Naitwa Wolfgang Logat, niko Mwanza.
Asante sana kaka Wolfgang kutoka Mwanza.
Asante sana.
Aya, asante sana kutoka Mwanza. Hello. Hello. Aya, msikilizaji, hello. Hello.
Yeah.
Karibu kwenye kipindi.
Asante. Unajua wana nchi yetu hii, nchi yetu ndugu yangu, tatizo inatokana na kutokuheshimu Mungu tu basi.
Amini Kutoka mheshimu Mungu.
Tukipata kiongozi anayemheshimu Mungu, sisi wote atakuwa ndugu yangu.
Mm.
Ndio maana hata rais mmoja wa Uganda aliwahi kusema kwamba nchi itawaliwe na amri za Mungu.
Mm.
Ndio maana ukikosa unahukumiwa, hakuna cha kwamba
Hello. Weka vizuri simu yako tukusikie. Tunatamani kweli kupata mchango wako.
Niko Shinyanga, naitwa Barnaba Thomas.
Barnabas, uko wapi?
Kalawe Shinyanga.
Shinyanga.
Kalawe.
Aya, asante Barnabas kutoka Shinyanga. Hello.
Halo,
Msikilizaji laini ya kwanza, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina mpendwa, karibu.
Mimi langu la kuongezea, wameongea mengi sana, lakini mimi niwashauri tu vijana wenzangu tuache, kwa sababu watu wanasema starehe.
Ndiyo.
Kwa hiyo unasikia mtu fulani ana watoto wawili, na unasema hata mimi nitakuwa na wawili, kuigana ile. Kwa hiyo sana sana vijana wenzetu ni starehe, wengine wakiwepo shuleni kwa sababu wakiwa na mimba wanaitoa kwa sababu wanataka starehe.
Ndiyo.
Kwa hiyo nahimiza vijana wenzangu tuache starehe, tuache mambo ya dunia, tumfuate Mungu. Ni hayo tu anti.
Asante. Unaitwa nani, uko wapi mpendwa?
Naitwa Sofia, natokea Dar Kijiji.
Asante sana Sofia kutoka Kijiti.
Asante, nje tumemwona.
Ay, asante sana Sofia kutoka Kijichi hapa Dar es Salaam. Hello.
Halo,
Karibu kwenye kipindi cha ProLife.
asante sana. Mimi moja kwa moja naingia kwenye mada, kwa jina nitamalizia baadaye.
Karibu.
Ukweli wa Tanzania kama mjumbe alivyotoka awamu ya kwanza, Watanzania tuangalie tunakoenda na tujihurumie, kwa sababu mahala tuliko imebaki hatua fupi tuingie shimoni, na kabla ya kuingia shimoni, basi inatakiwa tugeuke tuangalie mambo yanavyoenda, kwa sababu nikinukuu haya maneno ya Mwalimu Nyerere, ukweli ingekuwa wote tunamsikiliza zilizotokaga zile hotuba zake na ambazo bado zinaendelea, zinaweza kubadilika haraka sana, kwa sababu zimeelimisha, na yeye mwenyewe alitabiri mbele kwa kina sana, na kweli anakamilika na yanatimilika kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mwanadamu wa Tanzania anakuwa mgumu wa kuelewa. Uongozi kwa kweli, mimi kila siku nasemaga kwa serikali kuu, serikali nani, uongozi mkubwa wa serikali za juu, hebu basi uangalie utu na ubinadamu maana yake ni nini, kwa sababu utu na ubinadamu wao wamegeuza ni kitu ambacho ni kirahisi sana.
Ndiyo.
Wameenda kukiuka mpaka maadili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya mnavyosemea vile, wanaithamini sana hela kwa wenzetu wa nchi zilizoendelea, wanapokuja kuwadanganya wao, wanavyofanyiana biashara za kuingiza aidha madawa ndani ya Tanzania yetu, wanakuja kuyapokea na kuyapokea kwenyewe, nasema wazi kabisa bila kubisha, kwa sababu ni kitu ambacho kipo.
Ndiyo.
Hiyo yote ni hela, ikipiga kuwa hela vingeingia. Kwa kweli serikali na uongozi mkubwa uangalie kabisa, ingawa wao wanachukulia ni kitu rahisi sana. Dada, vijijini huku watu wanaumia sana, wanaumia na wanaumia, ninavyokwambia wanaumia ukweli.
Ndiyo.
Na huyu Mtanzania, wewe kama mwenzangu, una maana na kuhasa kwamba unavyojiangalia wewe unatumia ya madawa, unageuza sura yako kuwa nyeupe,
Ndiyo.
Asante sana.
ninayeshuka hewani si mwingine ni Ruben M. Shamsia toka wilaya ya Iramba Mkalama, Singida. Ukweli mimi ni mwana ProLife halisi kabisa, na ninapambana bila shida yoyote na naelimisha watu na kuna wengi wananielewa mimi. Dada, nashuka kwenye line.
Asante. Asante kaka Ruben.
Asante sana, utume mwema Radio Maria.
Haya. Asante sana kaka Ruben M. Shamdia, mwenyekiti, na tumai umemsikiliza vizuri kabisa.
Nimemsikiliza sana, nataka turudi tuwe tahadhari kwa tunachoongelea hapa. Tunaangalia kwa nini nchi za Kiafrika kwa ujumla wake zinasuasua katika kujiletea maendeleo, na leo tumesema sababu ya mwisho ubinafsi, uroho na uchumi wa mali, lakini pia tumesema kwamba Kuna dhana hii ya ambayo watu wanaiongea sana kwamba eti watu ni laana katika taifa. Tumesema hapana, watu ni rasilimali ya taifa, ni nguvu kazi ya taifa. Watu ndio wanaleta maendeleo, ndio wanaleta, wanajenga viwanda, ndio wanatumia mali ya viwandani. Kwa tuone watu kama baraka, na Mwenyezi Mungu katika busara zake alisema nyinyi basi mtazaana na kuongezeka na kuitawala, kuitiisha, kuitawala nchi. Nchi iko mali yenu, msigeuze nyinyi mkatawala. Sasa leo watu wanageuza kinyume chake. Kwa hiyo nitaka nitahadharishe hilo kwamba tunaongea kwa ujumla wake kwamba kwa nini tunashindwa kupiga hatua za kimaendeleo. Asante sana wanachangia.
Haya, shukuru sana mwenyekiti kwa ufafanuzi ambao umeutoa, lakini kama ukishindwa kabisa kupiga simu unaweza ukaandika kupitia 15551 au kama unafuatilia katika ule ukurasa wa kijamii Facebook Radio Maria Tanzania, si vibaya ukiandika, tutapata na tutasoma. Hello. Hello. Aya, msikilizaji wangu katika laini ya kwanza. Hello.
Hello, habari.
Salama, karibu.
Asante sana. Ya kwanza, si kwamba ongezeko la watu wengi ndio sababu ya maendeleo kushuka chini. Nchi nyingi ambazo zimeendelea, Tanzania si nchi ya kwanza kwamba ina watu wengi. Kuna nchi nyingi ambazo zimeendelea zina watu wengi sana kuliko Tanzania. Sasa hapa sisi tukidanganyika tukafanya namna tukapotea kwa kuwa tujui maandiko wala uwezo wa Mungu, tunaingia kwenye mtego wa panya pasipo kujua. Na tunatumai Mwenyezi Mungu huyu si mpumbavu aliposema zaeni mkaongezeke, mkaijaze, hajasema mkaipunguze. Lakini huyu Mungu mtu aliyeteremka kesho kuja kutuambia zaeni mkaipunguze nchi, sio mkaijaze. Hapa nchi haijajaa. Sasa huu ni mchezo tu wa kibiashara ambao tuseme tumetanguliza pesa mbele, kwamba hii sasa watu waweze kufaidika kwa vitu walivyokuwa navyo, wameweza kutengeneza dawa zitauzwa wapi, na ili ziweze kuuzwa tuingie kwa gia ipi? Kwa hiyo gia walioingia nayo, na sisi tukajikuta akili zetu zimepumbazika, tukaangalia kweli inawezekana tuweze kuendelea tupunguze watu, lakini wakati huo nchi zenyewe ambazo zinatuletea misaada nyingine zina watu wengi kuliko sisi, hazijapunguza watu. Sasa tukipumbazika hapo, tutabaki tu kwamba tutapata Mungu mtu ambaye sasa anakuja kwa masilahi yake, ile wa kusema acheni kuzaa ili msiijaze dunia, ibaki watu. Sasa ni Mwenyezi Mungu aliiweka ili tukaijaze. Sisi Watanzania, hebu tuamke kwanza, tutangulie kama wengine walivyosema, hebu tumpe Mungu nafasi, tutafakuri na kutafakari hayo kwamba je, ni kweli Mungu ametuambia tukapungue duniani au ametuambia tukaongezeke duniani?
Asante. Unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Emmanuel Kisaberi Mahendeka, napatikana Geita.
Asante kaka Emmanuel Mahendeka.
Amina, shughuli njema, salamu zao.
Aya, asante sana na kushukuru kakaangu Emmanuel Mahendeka kutoka Geita kwa mchango wako ambao umeuchangia kupitia kipindi hiki cha utetezi wa uhai. Ningepata walau simu mbili alafu nikarudi studio namba 1 ili tuhitimishe mada yetu kwa siku ya leo. Hello. Ni 0784313587. Walau ningepata simu mbili tu kabla ya kurejea studio namba 2. Hello. Hello.
Hello.
Karibu kwenye kipindi cha ProLife.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Asante. Mimi hii mambo yanaleta uchungu sana yani. Na viongozi wetu wa nchi yetu ndio wanaharibu kabisa nchi yetu hii. Sababu ukiangalia mambo wanayoyapokea na kuwaeleza wananchi wao wayatumie, wao na uhakika hawayatumii. Kwa hiyo wanayapokea kwa maslahi yao. Si kweli kabisa kwamba eti uwepo wa watu unarudisha maendeleo nyuma. Bila watu unafanyaje shughuli? Angalia viongozi wakubwa, tena viongozi wakuu wa kimataifa kama Uingereza, wanasema msipokubali ndoa za jinsia moja hatutoi msaada. Maana yake ni nini? Huu ni ufedhuli, huu ni unyama. Mungu atachoka kuiangalia Afrika kwa sababu ya viongozi wetu. Hii inaleta aibu katika nchi inayoendelea kama ya kwetu. Viongozi wetu wanashindwa kusimama imara, wazuie haya madawa. Utashangaa wamefaulu kuzuia Madawa mengine ya kufanya nini sijui wakina mama wazidi kung'aa, wakagundua yana sumu ndani wakayazuia. Kwa hiyo haya madawa ya kuzuia mimba hawayaoni madhara yake. Hivi hawa wanaosema sasa watoto wasiendelee kuzaliwa, wao wana watoto wengi, wanasoma Ulaya, wanasoma wapi, wana elimu, wamewaandaa waje waishike nchi hii. Sasa sisi huku mtaani ndio tunaambiwa funga kizazi, fanya hivi, weka vidonge, weka vini. Hata ni ngumu kueleza hili jambo. Ninaomba nyie viongozi wa ProLife, ongeeni na hawa wakuu wa madhehebu mbalimbali, kwa sababu hakuna dhehebu linaloruhusu kuua. Kwa hiyo haya mambo yazungumzwe kanisani. Hawa waumini waambiwe huko kanisani, mpaka kwenye jumuiya, jumuiya iongee hii.
Ndio.
Na Mungu atatusaidia.
Amina.
Wanasema wataalamu kwamba watatusumbua sana, lakini hawatatuweza. Ila watatukata mikono. Tutakuja kufika mahali hatuna mikono. Inatia uchungu mno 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 mno. Nchi yetu sasa ina kila kitu Mungu ameweka wazi, kinaonekana kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Sasa itafika mahali eti hakuna mtu. Hii pesa wachukue wazungu tu. Na hawa wenzetu viongozi wetu waende huko sasa wakale hii pesa yetu na wazungu. Inatia uchungu sana. Mimi naomba nisimame hapo, na shikwa na dudumizi. Ningekuwa na uwezo na mamlaka, na mimi ningefanya kitu kama Paulo mtume alivyofanya.
Mungu ni mwema.
Asanteni sana.
Amina. Ni nani na uko wapi?
Mimi ninaitwa Fulgence Marandu, niko Sinoni Arusha.
Nakushukuru sana baba yangu Fulgence Marandu kutoka Sinoni Arusha. Naamini kwa sala zetu Mungu ataonekana.
Asante mama, asante.
Amina. Asante sana. Nilisema nitasubiri simu mbili za mwisho, lakini simu ya baba yangu kutoka Arusha naamini itakuwa imefunga karibu vitu vyote, maana naona na dakika zenyewe zimekwenda.
No.
Lakini unapata picha mwenyekiti, unaona watu wazima kama hawa wanachangia kwa hisia kabisa, na mtu unafika mahali unatamani labda Mungu akugeuze uwe mtu fulani, ili ukisema basi na watu wasikie, waache mara moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni vita ambayo ni ngumu kwa kupigana nayo. Kama hapa mwisho umemsikia baba yangu Fulgence anasema watatukata mikono, lakini inabidi tuendelee tu kupigana, na mwisho wa siku mwenye masikio na atasikia, kwa sababu ni kwa ajili ya Watanzania. Na Watanzania hao hao, sikio la kushoto linaambiwa tumia vidhibiti mimba, lakini sikio la kulia linamwambia usitumie, na madhara yake ni haya na haya. Mwisho wa siku anatakiwa ajifahamu yuko wapi na apange yeye mwenyewe kuanzia nafsini mwake. Karibu tuhitimishe.
Asante sana kwa kweli, nimefarijika mno kusikia. Unajua, wakati naandaa mada hii kama nikatamaa, tunaongea mara ili mkutano ile kubwa linafanyika mara huko mara huko, itakuwaje tena? Mara unasikia vyombo vya habari unasema watu 2000 Dar es Salaam tayari wameshajitokeza, wanapeleka hadi sindano, vipandikizi, vitanzi, kusema hiyo mama yangu tunakwenda wapi? Lakini basi kama mzee yangu Fulgence anavyoongea, tumshukuru Mungu kwamba ametupa uwezo na ujasiri wa kuongea, na sisi tutaongea kwamba viongozi wachache wenye mamlaka katika serikali, katika vyama vya kisiasa, katika mashirika pote Afrika, mimi sizungumzii Tanzania, pote Afrika wanatuumiza kweli kweli, na kwa maumivu hayo ndio tunakutana na vituo duni vya afya, huduma duni za tiba, miundo mbinu ya elimu mibovu, matayarisho duni, na umaskini unaelemea, na shida umaskini ndio unapata vifo.
Ndio.
Na sisi unajua tunashughulika na utetezi wa uhai, havitufurahishi vifo, havitufurahishi vifo. Na wale rafiki yangu aliyesema tuombe Mungu hao wajiondokee, hapana. Msemo wetu sisi tunaomba Mungu hao wabadilishwe, hawa wageuzwe, wawe wana watetezi uhai. Na mwisho niseme kwamba kama nilivyosema kwamba tuone idadi ya watu katika nchi ni faida kwa taifa lolote lile, kwa sababu ni kwa njia ya idadi ya watu, ni kwa njia ya watu ndipo maendeleo yanapatikana. Juma lijalo tutaendelea kuangalia swala hili la idadi la uwepo wa watu kama nguzo ya taifa. Asanteni sana, tukutane juma lijalo.
Nakushukuru sana mwenyekiti ndugu Emily Hagam pamoja na jopo la wana ProLife ambao umeongozana nao kwa siku ya leo. Grace Morrison Shayo, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Mwalimu Agnes Mbumi, tunasema asante mwalimu.
Asante sana.
Na mwalimu Rosemary Msofe, tunakushukuru pia mwalimu, asante.
Nashukuru sana.
Mwenyekiti ndugu Emily Hagam, asante, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, hadi kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi cha ProLife, utetezi wa uhai. Na kumbuka tu wakati wote inapofikia mwisho wa kipindi hiki inakuwa ni maandalizi mengine ya kipindi kijacho siku na wakati kama wa leo. Tuendelee kusali, tuendelee kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tuombe kwa ajili ya Afrika, Afrika yote tuombe kama alivyosema mzee wetu Mzee Marandu kutoka baba yangu kutoka kule Arusha. Afrika bado tuna utajiri mwingi sana. Tanzania tuna madini, Tanzania tuna mlima Kilimanjaro, Tanzania tuna mbuga nzuri za wanyama, Tanzania tuna ardhi kubwa sana ambapo katika ardhi ya Tanzania hata robo tatu ya ardhi hii haikaliwi na watu. Kwa hiyo kumbe tuendelee kuomba Mungu. Niwaombe wanamama wenzangu tusikie, wanasema mwenye masikio na asikie na aache. Kupanga ni kuchagua. Afya ni ya kwako, lakini sote tumrudie Mungu kwa imani ya dini zetu. Tumwombe Mungu na tusimame katika roho na kweli. Mungu atatuonyesha njia iliyo njema, njia inayompendeza. Kwa niaba ya wana ProLife wote, mimi ni Agnes Shayo Hiza, tunakutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Radio Maria. Mungu na azidi kukubariki.
Duniani utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu.
Itakapotimia saa 10 kamili dakika 1 toka sasa hivi utaletewa kipindi cha Pata Potea.